Mambo yako yanakuendea vizuri wakati ambapo namna hiyo naelekea katika ukingo wa kutamatisha kipindi chetu cha Good Morning Africa, sehemu hii ambapo namna hiyo huwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya chuma unaowachuma, ambapo huwa tunatumia mbinu hii ya kuweza kukata mikatale yetu ya kipindi cha Good Morning Africa, yani ile inaitwa kusama up. Tunamaliza kabisa completely na tukisonga mbele. Wakati ambapo na tafakari hayo, baba, tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka. Tumemla ng'ombe mzima sasa hivi, asalia tu hapa hivi mkia. Hapo ndio kuna basi nondo yake ziko hapo. Nondo iko hapo hivi. Mambo 10 muhimu ya kujifunza baada ya kuachana. Watu wanapendana sana sana kwenye ndoa. Chuma unaochuma. Mambo 10 muhimu ya kujifunza baada ya kuachana. Kuna watu ambao vitu havikuenda vizuri walivyokuwa wakitarajia na wana maumivu sana, makovu yanawafanya they cannot perform, they cannot be productive in their places of work, in their places of work, they cannot be productive, mahala pao pa kazi, kwenye biashara, kwenye maono. Yaani ulikuwa unampenda huyu na unatazamia kuweza kumchumbia na kumuoa, alafu baadaye amekuacha kwa mataa yamesimama Kencom vizuri, yamesimama mataa yanawaka, hapo ndiyo alikuacha umesimama ukizubaa. Yaani sio kila jambo litaenda kama ulivyopanga. Msikilizaji, kuna wakati mwingine mambo yanaweza kwenda fiongo, yanaweza kwenda mbago mbago, ukajipata kwenye hatua kama hiyo, kwenye mteremko huo. Baga baga baga, unajipata kwenye huo mteremko, haukutarajia. Kitu cha pili, watu watabadilika. People do change. Hamna kitu haushi duniani ila mabadiliko. Watu wanabadilika. Wakibadilika, yakija basi yazamie mzima mzima, yakiyavulia nguo yaoge. Usiogope baridi. Maji yamevulia nguo ni baridi, yaoge. Watu hubadilika. Kitu cha tatu, kuwa tayari kuanza upya kwenye maisha. Kuwa mtu ambaye utaanza upya. People do change. Wakati wanabadilika, usianze kuwa king'ang'anizi. Hapana, unakubali na mabadiliko yamejitokeza, unaanza upya. Begin, anza upya. Ya? Hauna uwezo wa kubadilisha mtu asiyetaka kubadilika. Number 4, hakuwezi badilisha mtu ambaye hataki kubadilika. Ya? Unamwachia space aendelee na shughuli zake. Unamwachia nafasi, kwa sababu mtu asipobadilika hauwezi mlazimisha kubadilika. Unamwachia nafasi. Vitu number 5, wema wako hauzuii mwingine kukufanyia ubaya. Wema wako haumzuii mwingine kukufanyia ubaya. Inafaa uweze kufahamu hilo. Namba 6, usipuuzie vihatarishi ambavyo unaviona mapema. Red flags. Kuna vitu ambavyo uliviangalia hii, by the way, haungekuwa umeoa huyo mwanamke, haungekuwa umeolewa na huyo mwanaume. Yeah, by the way, haungekuwa umeingia kwenye hiyo deal. Yeah, by the way, kuna vitu ambavyo red flags vinajitokeza na Mungu amezungumza kwa njia mingi sana. Kuna watu ambao walipuuzilia hizi red flags. Haungekuwa kwenye hiyo kampuni by the way. Yani haungekuwa by the way katika yayo mateso ambayo uko ndani, kwa sababu red flags zilijitokeza, ukajipata umepuuzilia puuzilia, na kule kupuuzilia unajipata ndani ya mgogoro mzima. Number 7, usilazimishe kuwa na mtu ambaye unampenda ila yeye hakupendi. Wanamuziki fulani akaimba, anayekupenda pendana naye, asiyekupenda achana naye. Ya, kuna watu wamelazimisha sana, wamelazimisha mahusiano, wamelazimisha, alafu pale ndani ya mahusiano wanaua, ya, wanaitana majina, ya, hawezi wakawa wakaangaliana jicho kwa lingine. Wengine wamepeleka wengine makaburini mapema kwa sababu najua upendo na chuki vinakaa mtaa mmoja. Kinachotenganisha ni kauzi kebamba sana. Upendo na chuki vinakaa mtaa mmoja. Ya, usilazimishe kuwa na mtu ambaye unampenda na ila yeye hakupendi. Mwisho wa siku utaona matokeo, utafurahia. Ya. Namba 8, hakuna tofauti kubwa kati ya kupendana na kuendana. Kuna watu wengi sana wanaendana lakini hawapendani. Hata tazama kwenye ndoa nyingi siku hizi unapata kwamba kwa sababu tu ya watoto wanaendana lakini hawapendani. Kwa sababu upendo ni zaidi ya kuendana. Ya, Kwa sababu ya hey, society itanichukua aje? Hey, watanichukua aje sasa? Wacha society kuchukue, lakini utatue matatizo ambayo yanakukumba ndani. Kwa sababu kuna watu wanaendana tu lakini hawapendani. Ya, wanavumiliana lakini hawapendani. Ya, kwa sababu gani? Hey, society itanichukua aje? Yeah, society itachukua aje by the way? Hey, yes, hey, sasa divorce society itachukua aje? Ya, sasa hiyo ni kufunika funika tu, lakini ndani kwa ndani watu hawaendani. Ya, namba 9, haujapoteza tu bali umejifunza pia. Kuna kipindi cha kujifunza. Ya, kuna kipindi ambacho unajifunza. Ndiyo unaweza kuwa umepoteza, lakini umejifunza. Kuna vitu ambavyo umejifunza. Ukianza katika nafasi au uanze kwa kuweza kukua mtu wa kutokuelewa. Umeingia kwenye hiyo biashara imekupiga chini kumbo dafrao. Si ati sasa ndo kuna kipindi ambacho umejifunza. Kuna watu ambao wametapeliwa, watu wamefanya mambo mengi sana. Sasa ndio wanakaa makini sana. Unasema bana, siku nyingine ukikuja na hii barabara mimi najua vizuri unakuja. Uweze kuambia unajua hujaingiza stima. Kuna wakati ambapo umetapeliwa, unajua bana, we jaribu nini na kule mbele. Hapa hivi milango imefungwa. Namba 9. Namba 10, msikilizaji, inawezekana sio wewe mwenye shida, ni yeye. Sometimes unaweza kuona wewe ndio uko na shida, kumbe sio wewe, ndiye ako na shida. Ya, so unakaa hivi, unajua sometimes usijibebe lawama nyingi sana ukakosa usingizi, ukakosa kulala kwa sababu ya vitu ambavyo vimetokea. Sometimes mwenye shida sio wewe, ni yeye. Katika siku ya leo labda nizungumzie jambo hili la 10 haraka haraka ninapoondokea. Muda wangu umeisha. Inawezekana sio wewe mwenye shida, ni yeye. Watu wengi wakipitia hali ya kuachana huwa wanahitimisha kuwa wao ndio walio na shida na hawafai. Ndio unapata wengi hawajaoa kufikia sasa hivi. Mtu ako miaka 60, ya, alikosana na mtu miaka 18, yani miaka 19, miaka 20, hako miaka 60 hajaoa, ya, hana watoto, hana mbele nyuma. Kwa sababu kuna mtu alimkosea akiwa na miaka 22, jamani. Yani kutokea pale sasa hujawahi mtu kupatana na mtu mwingine kabisa ukasema kwamba ama ni uko na gift ya syllabus, unaamua sasa wacha ikae kwa sababu ya kile ambacho ulipitia ukakiona. Kama Paulo asema bwana, acha mimi nikamuishie Bwana. Ya? Wakati mwingine inawezekana yule uliye labda kwa mfano uliyeachana naye ndiyo alikuwa hakufai wewe. Ya? Hakuwa anakufaa, hakukuwa ndio ubavu wako ama sehemu yako. Haukuwa anakufaa, hamngepelekana. Ya, una nafasi ya kutafakari upya. Usifanye haraka kujilaumu na kujihukumu. Ya, watu wengi wanajilaumu na wanajihukumu. Kuna wakati ambapo Mungu anakuwa ameona mambo yanayokuja mbele. Life is spiritual. Mungu ameangalia kule mbele, by the way. Yeye anaona mwisho kabla ya mwanzo. Alafu anakuondolea ma problems, anakuondolea, anakutoa kwenye ma problems, anakuondoa kwenye maeneo ambayo wewe umekuwa king'ang'anizi, umekwamia hapo, na anaona namna pekee ya kukufanya ubakie salama ni kuhakikisha kuwa anakutenganisha. Ya, ameona mwisho, ya, kabla ya mwanzo. Kuna wengine wamejipata kwenye mashida kubwa kwa sababu walipatiwa red flags, hata Mungu anawatoa tu kwa lazima, anawaambia tu kwa sababu ameangalia mwisho. Na mtu anakwama pale, unajikwamisha pale, unakuwa kigagamizi, badala mbele kuzuri ukanyage kubwa kubwa. Ya, umewekewa paka hata paper bag nje ya mlango, bado unataka hapana, namna gani? Namna hapana, hapana, hapana. Chembelecho Rais wa Kenya William Samoei Ruto. Wewe umefukuzwa na bado unasema hapana, unaenda unajikalisha hapo kwa hiyo ofisi, unapikisha watu story, unakoroga chai kunywa, wanakuja na vitafunio, hata unaanza kuomba salary. Si mmelipwa, nipatieni. Umefukuzwa. Unarudi kukangania, unakaa hapo kwa kitu unatafuta nini jamani? Wewe umefukuzwa, mbele kuzuri. Mbona unarudi kusumbua watu wakiwa job? Watu wanapiga job yao, unaenda kuwapisha story, ya, badala ya kujilaumu na kuumia sana. Mshukuru Mungu kwa kila jambo na songa mbele. Songa mbele. Baraka zako haziko hapo, ziko mbele na unakwama hapo. Ya, utakuwa jiwe la mawe, ya, jiwe la chumvi. Ya, utaangalia nyuma unakuwa jiwe la chumvi. Songa mbele kwa sababu ishafanyika. Mbona sasa unaanza kujilaumu, unaanza kujiona ni kama hufai, unaanza kuona ni kama ndio mwisho wa reli. Yaani hiyo kampuni ndio ulizaliwa ndani, ndio ufanye ndani kazi miaka yako yote. Ya, hapo maeneo ndio ukae hapo miaka yako yote. Yaani ni kama ulipigiwa hapo msumari, hauwezi to. No, no, no. You have to move to the next level.
Baraka zako ziko pale mbele, na unapofanya vile inavyohitajika, by the way, it's just a matter of time. Yeah, it's just a matter of time. Unaangalia unasema by the way, yeah, kweli ni Mungu. Yeah, unaangalia nyuma na by the way it was God. Lakini sasa ukikwama pale, Mungu amekutoa, hata ma red flags zimekuja zimeonyesha wakati ambapo najua inanikumbusha wakati fulani nilikuwa Bungoma, watu wanapigana kwa studio, wanapigana, mwanamke anapigana amepanda juu ya mixer na huyu kijana jina, nani, Frederick Timateo anasema bana, hey, wanahabari ni shushu mingi, watu wanapigana, mimi nakuja napata watu wanapigana, hey, mimi nabaki na watawanya. Alafu sasa mimi kuwatawanya ninakuwa sasa mimi ndo nabeba mzigo. Naambia bana, hey, hamkuandika hapo watoto. These are above 18. Watu wamepigana, pelekeni hao polisi. Wafunguliwe mashtaka. Yeah? Sometimes you can, and then you unabaki unatulia. Those are red flags ambayo inakuambia mbele. Just sit there, unangojea kipenga cha mwisho. Hapana. When things are happening na unakuwa wewe uko kwenye mstari mzuri na unajua kweli wewe una makosa. Mbona kunyenyekea mbele kuzuri? And every time when you do the right thing mbele za Mungu unapata kwamba unaanza kukumbuka, by the way, what was God doing in that scenario? Unapata kwamba kulikuwa na mkono wa Mungu ndani. Katikati ya hiyo dhoruba kuna mkono wa Mungu ndani unakueleza, Bwana, ni wakati wa kusonga, it's the time to break the camp. Ni wakati wa kutulia, kwa sababu wakati wa kusonga ukifika, wewe ukibaki utabaki peke yako. Yeah? Je, songa mbele limeteka. Unajua kule maeneo ya Ukraine unasikia vita, vita. Je, mji halikai pale, linasonga kwenye kijiji kingine. That's how it happens. As a battalion, as a commander, yeah, uko kwa battlefield, haukai maili moja ambapo jeshi limesema kwamba ni wakati wa kusonga. Ukibaki pale adui anaweza kuwa wamebaki nyuma, ama pale jeshi linaweza sema waluni ni adui anatuandama na watu wakumiminia marisasi. Even in the spiritual realm you move with the space. Wakati ambapo Mungu anazungumza unasonga mbele. Hayo ndio mambo ambayo yanaweza kusaidia sana. Mambo ambayo ni 10 muhimu ya kujifunza baada ya vituko vimetokea. Na unajua wakati mwingine kuachana sio kitu rahisi. Kissing a goodbye is not easy, by the way. It's very very difficult. Yeah? Kuweza kuachana marafiki ambao mmezoeana nao sio jambo rahisi, ni jambo ngumu sana. Linahitaji hekima fulani na litakusaidia sana. Yeah? Kwa sababu kuna wengine wameenda Marekani na unatamani ufike Marekani na huna kibali cha kufika Marekani. Unaona watu wanafukuza Marekani. Wewe unataka kujiweka, wewe acha nikuje kutembea tu kidogo. Ukifika Marekani umejificha kwa mashamba ya kahawa kule hivi, watakupata kule kwa mashamba ya kahawa. Yeah? Na ukibebwa huwezi kubebwa ukapelekwe labda kwenye taifa lako la kuzaliwa, watakupeleka kwenye Ecuador. Sasa Ecuador na una passport, una pesa kutoka huko, si wewe umekwisha. Ya, kwa sababu watakupeleka South Africa na kwenyu labda ni Brazil. Ya, wakupeleki maeneo ambayo utatoka. Pia wewe uliwatesa sana. CHUMA HUNOA CHUMA.